Shekhe wetu Khalfani na mwenza Omari, kazi kubwa wamefanya, tazama Khazani. Shekhe wetu Khalfani na mwenza Omari, kazi kubwa wamefanya, tazama Khazani.
Sheikh wetu Khalfani na mwenza Omari, kazi kubwa wamefanya Tazama.
Walikuwa masikini hawakuwa na mali, maisha yao yote dini, maisha yao yote dini. Walikuwa masikini hawakuwa na mali, maisha yao yote dini. Tazama walikuwa masikini hawakuwa na mali, maisha yao yote dini. Tazama na Mtume Muadham walimshika kwa dhati, walifanya
صلوا على النبي، صلوا على النبي.
na Mtume Muadham walimshika kwa dhati na kufanya taadhima kwa ajili ya Mtume Muhammad. Wanafunzi wao ni wengi, wanafunzi wao ni wengi, kutoka Khazani hawakuchoka, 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 kufundisha dini. Ewe Mola warehemu mashehe zetu Ya Rabbi warehemu mashekhe zetu Ghazali, shekhe wetu Khalfani na mwenzake Omari, shekhe wetu Khalfani na mwenzake
فالمخالف ذكرك يا حبيبي لم يزل يسقي القلوب محبة ونعيما. يا من سلكت نهجه وسبيله صلوا عليه وسلموا تسليما. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Shekhe wetu Khalfani ndugu zao kazi kubwa wamefanya. Walikuwa mafakiri, hawakuwa matajiri. Maisha yao ya duni, maisha yao ya duni, maisha yao ya duni. Nasema ghazali, nasema ghazali, nasema ghazali, ghazali, ghazali.
Waliteketeza maisha yao, walitoa vya kwao, waliteketeza maisha yao, walitoa vya kwao, pasina kujali, pasina kujali, walitoa vya kwao, pasina Allah, pasina kujali.
Sallu ala Nabi Muhammadi. Sallu ala Nabi Muhammadi.
Tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Maneno haya
Wallahi, asiyempenda Sheikh Khalfani Kiumbe, anayemchukia Sheikh Khalfani Kiumbe, anayemchukia Sheikh Aweso, anamchukia ama Sheikh Aweso leo baba.
naam, naam,
Wallahi mtu huyo amepata hasara sana. Mpenda Mtume Muhammad.
Tumswalieni Mtume. Naomba utulivu. Nimeshacheka inatosha. Najua cheko yenu hiyo ina maana maalum, si cheko mbaya kwa maana ya kucheka kwa nia mbaya, isipokuwa migawanyo ya cheko aidha ya kucheka ipo takriban 27. Tukimaliza hadhara nitafute, nitakuelekeza. Na cheko yenu hiyo ni cheko namba 4. Tumswaleni Mtume. Ndugu zangu, maneno yaliyosemwa hapa, naomba kidogo kabla sijamkaribisha Al-Mukhtar Sheikh Aweso kwa ajili ya kuendelea na itifaki zile za kibaraza pia, kwa sababu naweza nikaziharibu, na kutokana na hilo niko tayari sasa hivi nimepanga yale masomo ya BAKWATA online na mimi nishiriki kwa ajili ya kujua zile itifaki zile. Unaweza ukajikuta kwenye hadhara MC alafu ukasema shehe wa mkoa amkaribishe shehe wa wilaya, watu wote watakucheka. Lakini kama una taaluma hiyo kujua ule utaratibu itakuwa ni vizuri. Ndio maana nimekimbia hapa, tukimaliza hapa nitakaribisha Sheikh Aweso ili apange, kwa sababu hapa tuna viongozi wakubwa wa kitaifa wako hapa. Ndugu zangu, maneno ambayo yamesomwa na hawa vijana wa Ghazali, aidha yamesemwa ni kumweleza Sheikh Khalfan na Sheikh Omar, lakini hapa tupo katika hadhara ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutoa maelezo ili mtambue jinsi ilivyo. Sheikh Khalfan na Sheikh Omar, kwa nini wametajwa hapa? Ni kwa sababu ya mchango mkubwa ambao waliutoa katika jamii yetu ya Kiislamu na mpaka sasa bado unafanya kazi. Tuomba Allah awajalie kila la kheri. Walimshika Mtume, wakamwadhimisha Mtume, wakamtetea Mtume, wakamwenzi Mtume, wao wakiwa na mashehe wengine katika mji huu. Tuomba Allah mashehe wote ambao wa tarika, Allah awalipe kila la kheri. Ndio maana kwa kuwa maulidi ya leo ni mlangoni wa Sheikh Khalfan, lakini pia inamhusu pia Sheikh Omary Himidi Mkunda, hapa akatajwa Sheikh Khalfan. Tumswaleni Mtume. Lakini kesho tunaweza kwenda sehemu nyingine akatajwa mtu mwingine, kwa maana ya shekhe mwingine, kwa sababu harakati za dini zimefanyika sana zama kwa zama. Sasa angalizo, mimi na wewe tujitahidi sana kabla aidha tutakapokufa wapatikane watu wa kutueleza na tuelezeke kama hivi. Tusemeni amin. Unaweza ukafa alafu mtaa mzima akasema alhamdulillah, bora amekufa. Hiyo ni hasara. Lakini takiwa unakufa alafu matendo yako yanabaki hai kama matendo ya wazee hawa. Ya Rabbi warehemu, ya Rabbi warehemu. Inshallah.